Ni President Ruto atambui, anatandika Wakenya home and away. Wale ni Kipsigis, naona wakilia hivyo eti shamba yao inaenda. Hey, haki Ruto wewe, hata huruma ya nyumbani hauna, eh? Na utasikia kondoo ya mtu ikisema ni 10 bila break. Hata hii tano imekuwa mlima kumaliza 10, tutavumilia. Vijana, turegister kura kwa wingi, tuko na kazi 2027, lazima huyu mtu aende nyumbani.
Nilisikia president anakuja kupeana title deed kwa Emurua Dikirr. Na nimeshangaa serikali anapeana title deed na tena anakuja kurudia kutoa watu kwa hiyo shamba amepeana title deed. Hapa Ang'ata tulipewa title na mzee ambaye anaitwa Moi. Saa hii hiyo title ambayo tuko naye amemaliza miaka 30. Hata mimi juzi nimejitahidi nikiwa kijana mpaka nikanunua shamba eka 5 na tumeenda kutoa site kila kitu, title iko sawa, na nimenunua na pesa mingi sasa. Na saa hii ninastukiwa ya kwamba eti Tunai ameuzia Ruto shamba yangu, eti anakuja kufence shamba yenye iko na title, na title iko na kila kitu, hata ukienda kutoa search iko. Hii serikali iko namna gani? Na tumeshangaa na hii unyanyasaji kabisa ambayo iko Kilgoris hapa. Hii watu wa IEBC mtukawie hii constituency kwa sababu tunapigia kura watu ambaye anatunyanyasa sana. Sisi hapa Ang'ata, sisi tukiwa Wakale Ang'ata hapa tumenyanyaswa mwaka mingi sana. Mtu mkubwa ni chief, hakuna mtu mwingine. Sasa anafanya yenye wanataka. Tunai anaenda kuuzia Ruto shamba ambayo iko na title deed. Eh? Na nimesikia eti Monday wanakuja kufence shamba yangu ambayo nimenunua na jasho yangu. Na sijaambiwa nitalipwa namna gani kama anachukua. Iko sheria yenye anatoa mtu kwa shamba mwenye ako na title? Haki ya Mungu, wacha niambie Ruto. Mi nataka Murkomen akuje hapa Ang'ata kwa maana wakora amejaa hapa Ang'ata, anataka tutunyanyasa. Wacha niambie hawa watu. Haki ya Mungu, hii shamba yangu mi nitaamuka kwa hapa kwa hii shamba na kwenda mbinguni. Na kama umekata shia, kuja, kuja, kuja kwa hii shamba yangu. Haki ya Mungu, kata shia kwanza alafu ukuje. Siwezi kubali mimi nijitahidi na jasho yangu ninunue shamba na pesa mingi na mtu anakuja kusema eti ameuza. Na Tunai anauza shamba ya nani? Tunai amekuwa broker ya hii kaunti ya Narok, broker kubwa sana. Sasa mi nataka niambie hawa, nimekasirika. Mi naambia yeye kuja na mpango. Hakuna sasa saa hii. Saa hii hakuna shamba yenye unakuja kuruka ruka. Uniambie hii title yangu nani alilete na mbona ni valid? Si Moi alitupea, Kibaki akaingia, Kibaki aliingia miaka 10. Hakutufukuza. Uhuru akaingia miaka 10, hakutufukuza. Kwa nini Ruto akaingia anataka kutufukuza? Kwa nini? Na tuko na title deed. Hiyo hatuwezi kubali tukiwa Ang'ata Barikoi. Murkomen, kuja, kuja, usimalize wiki 2 kama hujakanyaga hapa Ang'ata.
Bas, jina ni Lawi Arap Korir. Kuna baadhi ya Wakalenjin ambaye wananitusi akisema, "Ho, mbona ukataja jina ya rais kwa mzozo ya shamba huko Ang'ata Barikoi?" Ati kwa sababu nilikuwa mtu wa kwanza kwa watu ambaye si wakaaji wa huko kutangaza hii maneno. Na kwa sababu hao Wakalenjin huenda wakakosa kunielewa, Mkenya mwenzangu, hebu sikia huyu MP.
Alafu DCC mwenyewe akakuja akaendelea kuchora mpaka. Na alipomaliza aliita machiefs. And that is where I want the minister to pick from. Who incited these people? Because nilisikia jana akisema, "Oh, kuna watu wali incite, kuna watu walifanya nini, incitement." That was very foolish of him. Uliza apigie Jubat, aambie Jubat, "Uliita chiefs kwa ofisi yako." Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, "Endeni ambia watu wenu shamba imeenda." Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number one ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area. That is why ukisikia hawa wananchi wanaongelelea mambo ya sijui nani, it is because of the statement Jubat gave to the chiefs. These chiefs wako na mashamba hapa.
Ukiambia chief shamba imeenda na yeye anaishi hapo, unatarajia afanye nini? Unatarajia chief afanye nini? Alikuja pia wakaita mkutano, wakaambia watu shamba imeenda, so pangeni muhame.
Mkenya mwenzangu, kama angekuwa wewe uambiwe ati chief mfanyakazi wa serikali yule mwenye anafaa ground ametuambia mjiandae kwamba shamba imeenda, na tumeambiwa mwenye anataka kuchukua shamba ni number 1. Sasa tungetaja jina nani? Mtu akulaumiwa kwa Wakipsigis wenye amekufa huko Ang'ata Barikoi ni huyo Mnandi ambaye inasemekana ni number 1.
You are watching Wasos TV.